Highlands FM, tulia nasi, habarika.
Msikilizaji, mimi nimerejea tena kama nilivyokuwa nimekuahidi pale awali kwamba nitakuwa na tabibu kutoka kituo cha Lupimo Sanitarium Clinic, na kama nilivyokuwa nimekuambia pale awali, leo tutakuja kuzungumzia changamoto ya masuala ya uzazi kwa upande wa wanaume pamoja na matatizo mengine yote ambayo yanawasumbua wanaume, kwa sababu tumeshazoea kwamba shida ya uzazi mara nyingi anakuwa nayo mwanamke na ndo dhana ambayo tumejiwekea, lakini kumbe ni tofauti na mawazo yetu tunavyokuwa tukiyafikiria. Saa kutoka Lupimo Sanitarium Clinic, matabibu ambaye nitakuwa naye leo atakuja kutufafanulia kwa uzuri kabisa changamoto ambayo wanaume wanakumbana nayo katika masuala mazima ya uzazi. Kwa muda huu wa nusu saa ni azime usikivu wako, na kama utataka kuuliza swali lolote au kuwasiliana na kituo cha Lupimo Sanitarium Clinic, nambari yao ni 0753 594938, yani 0753 59 49 38. Kwa muda wote huu ambao utakuwa nao hapa, basi hiyo ndio namba mahususi kabisa kuweza kuwasiliana nao. Mi moja kwa moja namkaribisha tabibu hapa kutoka Lupimo Sanitarium Clinic ili tuende kujifunza sasa changamoto ya masuala ya uzazi hasa kwa wakina baba au kwa wanaume ambao wameingia kwenye ndoa na wana changamoto ya kupata mtoto. Karibu sana.
Asante sana. Labda tu nianze kwa kujitambulisha.
Ndio.
Naitwa Dr. Nathan kutoka Lupimo Sanitarium Clinic, kliniki ambayo kwa bahati nzuri ipo hapa hapa jijini Mbeya, eneo la Soweto, karibu kabisa na soko la Soweto.
Ndio. Sawa sawa.
Namba zetu si ngeni sana, nafikiri umewakumbusha, lakini pia nitawakumbusha sasa hivi ili kuweza kuwapa direction sehemu ya kutupata, lakini pia hata ukiwa na swali au hata kama unataka kutufikia basi tuweze kukuelekeza vizuri.
Ndio.
Namba yetu ni ya Voda hii ifuatayo, unaweza ukaandika kwa manufaa yako ya leo hata baadaye.
Sawa sawa.
Namba yetu ni 0753 59 49 38. Narudia 0753 59 49 38.
Okay. Okay.
Ndio.
Hiyo ni namba ambayo unaweza ukawasiliana na kituo cha Lupimo Sanitarium Clinic. Leo naona tunaenda kuwafahamisha wasikilizaji kuhusiana na matatizo ya uzazi kwa upande wa wanaume. Labda mtu mwingine anaweza akajiuliza kwa namna gani, inakuwaje mpaka ile tatizo mtu anakuwa analipata.
Okay.
Karibu sana.
Asante sana. Tatizo la uzazi kwa mwanaume mara nyingi sana wengi huwa wanapenda kuita upungufu wa nguvu za kiume, lakini kiusahihi kabisa huwa tunapenda kuita upungufu au mapungufu yaliyomo kwenye mfumo wa uzazi na huu uzazi ni wa kijinsia. Kwa sababu hii inaweza ikampata mwanamke lakini pia hata mwanaume.
Okay.
Ndio.
Okay.
Na tatizo hili bwana limekuwa miongoni mwa matatizo makubwa sana ambayo yanawasumbua watu miongoni mwa wanajamii wengi.
Ndio.
Na limekuwa likiwatesa wengi sana. Na mara nyingi kwanza tunaweza kusema kuna takwimu ambazo zinaonyesha kwamba miongoni mwa wanaume 10 basi 7 wana tatizo kama hili.
Masuala ya uzazi.
Masuala ya uzazi.
Okay.
Ndio.
Okay.
Na hili tatizo mara nyingi sana huwa linawavunja sana mioyo wanaume, na muda mwingine wanajiona labda wamedhalilika sana. Na tumeshaona kuna matukio fulani utakuta mwanaume labda amejinyonga au amekuwa yani hayupo vizuri kiakili.
Kwa yani manake kwa maana hiyo inaweza ikapelekea hata mvurugiko wa saikolojia yake.
Kabisa kabisa. Na hii ni kwa asilimia kubwa sana.
Okay.
Hivyo utakuta huyu mtu anaishia tu kwenye tabia nyingine hatarishi kama za kunywa sana pombe.
Ulevi huo.
Ulevi wa kupindukia. Yeye anafikiri pale ana solve kitu.
Okay.
Na pale wengi utakuta anasema wanatoa stress.
Wanapunguza mawazo.
Ndio. Lakini hii sio sahihi, sio sahihi sana.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Okay.
Na nafikiri tuanze kuangalia sasa takwimu nimeshasema, si ndio? Lakini tuangalie sasa vitu ambavyo vinaweza vikafanya sasa Huyu mwanaume awe na mapungufu.
Katika masuala mazima ya uzazi sasa.
Ndio.
Okay.
Nimeyagrupu kwenye makundi matatu makubwa.
Okay.
Kundi la kwanza kabisa ni sperms au manii.
Mm.
Ehe, sasa hii huwa inaweza ikatokea pale mwanaume anaposhindwa kutungisha ujauzito.
Mm.
Ndio. Sasa zipo za mtu anaweza anajiuliza kwamba nawezaje kuto kutungisha ujauzito wakati nipo na mwanamke ndani.
Okay. Mm.
Sperms hizi bwana zina vitu vingi ndani yake.
Mm.
Kwanza kabisa utakuta mtu anakuja either mke wake, mchumba wake au hata yeye mwenyewe anaelezea kwamba bwana, nimeshakaa na mwanamke wangu hapa, nina karibu miaka 2 au nina miaka 2 sijabahatika kumpa ujauzito.
Mm. Mm. Okay.
Ukimuuliza nature au asili ya manii au sperms au mbegu zake zile, atakwambia zinatoka lakini ni nyepesi sana, ni nyepesi sana.
Mm.
Hizo sasa huwa hazipo sawa sana kwenye ishu hiyo ya kutungisha ujauzito.
Mm. Ndio.
Ndio.
Okay.
Na akija pale kwetu huwa tuna kawaida ya kumpima. Tukimpima, ndio.
Ubora ule wa mbegu zake za uzazi sasa. Okay.
Tutamwambia kabisa hizi bwana hazipo sahihi na hazina uwezo wa kutungisha ujauzito. Kwa sababu hapo sasa yeye kama asipokuja kutibiwa au asipokuja kuuliza na kupima, yeye kwa moja kwa moja atakuwa anamlaumu mwanamke kwamba inakuwaje wewe una shida, inakuwaje, mbona mimi natoa na zinakufikia kabisa, inakuwaje upate ujauzito?
Mm. Mm. Kwamba yeye ndo ana shida. Mm. Mm. Mm.
Lakini kumbe zile ndio zinatoka, lakini nguvu yake ni ndogo sana, muda mwingine idadi yake ni ndogo sana ambazo haziwezi kafika kule, na hata zikifika zinakuwa zimechoka sana, muda mwingine zinakuwa hazina mikia.
Okay. Mm. Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Lakini kundi la pili ni la ukosefu wa hamu ya kufanya tendo la ndoa.
Mm.
Kuna watu wanakosa kabisa hamu au hisia ya kufanya tendo la ndoa, anakosa kabisa. Sasa akikosa hivi, muda mwingi utakuta ndio anarudi kule kule kwenye starehe nyingine.
Mm.
Yaani anaacha hii issue ambayo ni ya msingi ya kiuzazi, anaingia kwenye majukumu mengine ya yeye kama yeye anajua yatampa faraja ya pombe hivyo, pengine muda mwingine yeye anaingia kwenye issue ya uvutaji wa sigara, hata si sigara tu, hata madawa ya kulevya.
Okay. Mm. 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 Okay. Mm.
Ndio. Lakini kingine ni issue ya uume kutosimama vizuri au kwa kitaalamu tunaita erectile dysfunction.
Mm.
Ndio. Sasa kuna mwingine yupo safi tu, lakini akishafika mchumba wake tu au mke wake tu, utakuta hamu ile inapungua, ya kushiriki tendo inapungua kabisa.
Ya kushiriki tendo sasa. Mm.
Hapo ndipo utagundua sasa, au utakuta mwanamke anaanza kulalamika kwamba vipi sasa nimekuja unaniangalia tu kama dadako, vipi kuna tatizo gani?
Mm. Mm.
Na kweli hapo mwanamke au mwanaume utakuta na stori nyingi sana, stori nyingi sana anampigisha, lakini yeye anajua kabisa mbona mzigo hauendi.
Mm. Ndio. Mm.
Ehe, sasa pale ndo mwanamume anaanza kuwa na hofu nyingi sana kwamba inakuwaje na kweli yupo sasa, kwa nini mambo hayaendi?
Mm.
Ehe, sasa ndio.
Okay.
Sasa hapo ni vitu vitatu ambavyo vinaweza vikafanya hii hali ya uzazi kutokuwa vizuri sana.
Mm.
Sasa kuna vyanzo vyake vinasababisha sasa hizo hali.
Ambavyo vinasababisha sasa hizo hali zinakuwa zinatokea.
Ehe.
Okay, kabla hatujaenda kwenye chanzo kipi hasa ambacho kinapelekea, mimi nikukumbushe namba ya kuwasiliana na matabibu kutoka Lupimo Sanitarium Clinic kwa wewe mwenye shida. Labda huenda baadhi ya vitu ambavyo tabibu amevitaja hapa, labda wewe unazo hizo changamoto, hujisikii hamu ya kushiriki na mwenza wako, utamekaa muda mrefu katika ndoa, katika mahusiano, lakini hakuna dalili yoyote ya kushika ujauzito. Usipate shida wala usikate tamaa, sio mwisho wa maisha, ili hali tu wewe ni mzima, una uwezo wa kutimiza ndoto zako. Sasa unaweza ukawacheki kituo cha Lupimo Sanitarium Clinic kwa nambari yao hii ya 0753594938, ni 0753594938. Kwa maswali yoyote unaweza ukauliza kupitia hii namba kwa muda wote ambao tutakuwa nao hapa mpaka majira ya saa 10:30.
Okay, sawa. Kwanza kabisa Niwaambie tu kwamba upungufu wa nguvu za kijinsia sio ugonjwa. Ndiyo, bali ni kama ishara inayoonyesha kwamba kuna baadhi ya viungo ndani ya mwili wa binadamu ambavyo vinahusika na suala zima la nguvu za kiume, havifanyi vizuri kazi yake au havifanyi kazi ipasavyo. Na baadhi ya hivyo viungo ni hivi vifuatavyo. Kwanza ni moyo. Moyo katika mwili wa binadamu ni kama engine ya kila kitu.
Okay.
Kuanzia kwenye kusukuma damu, moyo unahusika kwa 100%.
Ndiyo.
Lakini pia tatizo hili la pengine la nguvu za kiume, damu, mzunguko wa damu unahusika moja kwa moja.
Ndiyo.
Unahusika moja kwa moja kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaweza ukajiuliza au ukamuuliza yule mteja wetu au msikilizaji, je, una hizi mbegu zako zipoje? Au anaweza ukampima kabisa lakini ukakuta viungo vyake vyote au kila sehemu yupo vizuri.
Ndiyo.
Lakini kuja kuangalia kwenye mzunguko wake wa damu, utakuta mishipa ile ya damu ndani yake ina vitu ambavyo havitakiwi. Kwa mfano kunakuwa na cholesterol nyingi sana. Unagundua kabisa okay, kumbe hapa mzunguko wa damu haupo vizuri. Kiungo kingine ni ini.
Okay.
Kwa hiyo ini na lenyewe ni moja ni miongoni mwa viungo muhimu sana katika mwili wa binadamu, na lenyewe linasaidia kwenye changamoto hizi za uzazi. Kiungo kingine ni kama figo, kingine ni ubongo, mishipa.
Okay.
Sasa ubongo ni kwa kivipi? Ni ile uliosema ile nini psychology. Inajikita sasa kwenye ubongo. Mtu anaweza akajiandaa kabisa kwamba muda huu natakiwa nishiriki tendo la ndoa. Lakini saikolojia yake haimruhusu kabisa. Ndipo utakapoona sasa kwenye hakuna mawasiliano vizuri kati ya viungo na huu ubongo sasa.
Okay.
Lakini kingine ni mishipa. Mishipa ambayo inapatikana pengine kwenye uume. Sasa hii kuna wengi utakuta walijichua.
Okay.
Walijichua au kufanya masturbation, au wengine wanaita kupiga Punyeto.
Punyeto.
Hii mishipa mara nyingi huwa inakuwa ina kazi yake hasa kwenye tendo la ndoa. Sasa ikiwa umeidhoofisha kwa kupiga punyeto, haitakuwa na hali nzuri sana hasa kwenye ishu ya kusafirisha damu, lakini pia kutanuka kwa uume.
Okay. Ndio.
Kiungo kingine ni tezi dume. Tezi dume ni kiungo ambacho kinapatikana kwa binadamu hasa kwa mwanaume peke yake. Achana na mwanamke, ni kwa mwanaume tu.
Ndio.
Na kazi yake kubwa sana kwanza ni kutengeneza yale majimaji ya kwenye mbegu za kiume. Ndio. Lakini kingine ni kucontrol issue ya utokaji wa mkojo. Sasa tezi dume na lenyewe likianza sasa kutanuka, linaanza kuleta changamoto fulani.
Maanake linabana ile mishipa sasa.
Linabana sasa ile mishipa.
Okay.
Ndio, lakini kingine ni misuli. Misuli ambayo sasa ipo kwenye uume, lakini pia hata kwenye viungo vingine, kwa sababu unapozungumzia mfumo huo haimaanishi tu Ndio, haimaanishi tu uume peke yake au haimaanishi korodani peke yake au tezi dume.
Mfumo wa uzazi.
Vyote hivyo vinashirikiana katika utendaji kazi. Sasa ikitokea sasa itilafu mojawapo kati ya hivyo viungo, ndipo changamoto zinaanza kutokea sasa. Kwa mfano hizo dalili mbalimbali za mwanaume kuwa na shida kwenye viungo au ya kwenye nguvu za kiume. Labda tujikumbushe tena namba ya simu ambazo anaweza katufikia mpendwa msikilizaji wetu, au akaendelea kuuliza maswali au hata kupiga simu sasa hivi ili tuweze kumsaidia, lakini pia hata kufika kituoni kwetu.
Okay.
Namba yetu ni hii ifuatayo: 0753 59 49 38. Narudia 0753 59 49 38.